Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nitaenda kufundisha jinsi ya kutengeneza chocolate cake. I hope utaenjoy video hii. Nikutakia utazamaji mwema. Kitu cha kwanza tutaweka Prestige ambayo ni gramu 250, tutaweka kwenye mixer yetu. Hiyo ni mixer niliyoiweka hapo. Kwa hiyo unapimia kwenye mixer. Kitu cha pili tutaweka sukari. Sukari itakuwa gramu 300 kwa sababu hii ni keki ya chocolate, tutaweka cocoa, kwa hiyo sukari inakuwa inazidi. Tukitoka hapo tutaichanganya Prestige na sukari kwa pamoja kama unavyoona kwenye video mpaka vilainike vizuri. Alafu tutachekecha unga. Unga tutaweka gramu 250. Unga ni wa PPF. Tutachekecha mara tatu. Alafu tutaweka cocoa gramu 60. Na yenyewe tutaichekechea kwenye unga, tutaichanganya pamoja na unga. Na kama hapo unavyoona mchanganyiko wetu wa unga na cocoa umechanganyika vizuri. Tutaenda kupima vipimo vingine. Kipimo ambacho tunaenda kupima sasa hivi, kama hivyo unaona mzani wetu ni 0. Kwa hiyo unaweka chombo afu una set 0. Tunaenda kupima baking powder. Baking powder kwa kiasi cha keki yetu tunaweka gramu 10. Kama hapo inavyoonyesha baking powder tunaweka gramu 10. Tunaenda tena kupima tena, tunaenda kupima baking soda. Baking soda ni kiungo ambacho kinatumika kwenye chocolate cake. Hizi keki nyingine za kawaida tutumii baking soda, lakini hii baking soda inatumika kwenye chocolate na red velvet. Hii inasaidia kukoleza rangi kwenye keki. Kwa hiyo tunaiweka gramu 5 kwa mchanganyiko wetu, tunaweka gramu 5. Tunaenda kumalizia na maziwa ya unga. Maziwa ya unga ni option, sio lazima uweke, ila mimi napendelea kuweka maziwa ya unga ni kama kijiko kimoja. Na tukimaliza hapo tunavichanganya maziwa ya unga, baking powder na baking soda. Hii ni mixture ya vitu vikavu. Kwa hiyo vitu vikavu vyote tunavichanganya kwa pamoja mpaka viweze kuchanganyika vizuri. Hapa tunavyoona ni mayai, na mayai tunatumia matano kwenye huu mchanganyiko wetu. Kama hapo unavyoona nimeshayavunja kwa ajili ya kusubiri kuingia kwenye mchanganyiko. Hapa kwenye mchanganyiko tushaweka mayai tayari. Samahani sikuwaonyesha, nilisahau kurekodi. Na mchanganyiko wetu kama unavyoona Prestige, sukari na mayai. Na mayai hupaswi kupiga sana, kama hapo unavyoona. Na kwenye keki pia tunaenda kuweka maziwa fresh. Haya maziwa tunaenda kuchemsha yakiwa ya moto, tunachukua mils 30 ndio tutaweka kwenye mchanganyiko wetu. Kama hapo unavyoona mchanganyiko wetu, tunachanganya unga vile tulivyochanganya vitu vikavu, tunavichanganya pamoja. Kwa hiyo hapo keki tumeishachanganya kila kitu, kila kiungo kimechanganywa. Kwa hiyo tunakoroga kwanza na kijiko mpaka iweze kuchanganyikana vizuri, yani kila kitu kikae sawa. Na hapa tumechanganya mpaka kila kitu kimechanganyikana vizuri. Na hapa nadhani ndo inaonyesha vizuri, maana kule ni kwa gizani, hapa inaonekana vizuri. Tunaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kiweze kuchanganyikana vizuri. Ikishachanganyika vizuri, tunachukua ladha ya chocolate. Hiyo hapo unaiona ni ladha ya chocolate. Tunaweka kidogo tu kama kakifuniko kadogo. Tunaweka kidogo ili kupata kidogo ladha ya chocolate kwenye keki yetu. Tukishaweka ladha ya chocolate, tunakoroga tena ili iweze kuchanganyika na mchanganyiko mwingine vizuri. Tunamalizia kwa kuweka maziwa yaliyochemshwa mili 30, na huu ndo mchanganyiko wetu ukiwa na maziwa. Hapa tunaenda kupima, tunaweka chombo, afu hakikisha hiyo mzani umesoma 0. Kwa hiyo tunapima na vikopo vitatu.
Kwa hiyo kila kikopo nitaweka mchanganyiko wa 390. Kama hapo unavyoona mchanganyiko wetu uko tayari kwa kila kikopo, viko vitatu. Nikimaliza hapo vikopo vyangu naviweka kwenye oven kwa muda wa dakika 35, na oven nishai preheat, alafu naweka kwa moto wa 180. Na hapo kama unavyoona keki yangu ipo tayari, imeshaiva yote, haijapanda juu wala haijasink, kwa hiyo iko tayari kwa kuliwa. Na hapo ni chocolate cake kwa upande wa juu, nimelitoa hilo gamba la juu. Kama unavyoiona iko moist ndani, haijakauka, ina kama unyevunyevu ambao ndo sifa ya chocolate cake. Alafu kwa huku ni kwa nyuma, kwa chini. Hiyo ndo chocolate cake yetu kama unavyoiona hapo, unavyozoom, iko tayari kwa kuliwa. Na hapo ndo mwisho, chocolate cake yetu iko tayari. Unaweza ukailia kwa chochote kwa muda wowote unaojisikia wewe. Na niwashukuru kwa kuangalia video hii, na tumaini utakuwa umejifunza vingi kupitia video hii. Na kama una maswali yoyote, kitu chochote ambacho unaweza kuniambia, unaweza ka comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Nikutakia siku njema. Bye.